Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samiasuluhuhassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni nawatakia sikukuu njema.
Mimi hapa nimekwisha kuwaambia kuwa kama kuna mtu anaogopa, kama kuna mtu saa hii anatetemeka, matumbo imejaa maji, hali halali, hafanyi lolote, ni Samiasuluhuhassan. Na ndio maana mnaona hadi anatumatuma tu viujumbe tu vya ujinga, eti kesho kama hauna mahali pa kwenda, kama hauna la kufanya, usitokee ukae ndani. Nani alimwambia kuwa kesho watu hawana mahali pa kwenda? Tishio hizo ndizo niliwaambia kuwa zisije zikawafanya nyinyi kama Watanzania mkaogopa kutoka na kuipigania nchi yenu. Mwache tu Samia aongee, acha atume yule ambaye atatuma na akaongea kile ambacho atataka kuongea, ila tu nyinyi mpaki na hilo jambo moja kuwa mnataka kuipigania Tanzania na mtaipigania kweli kesho. Niliwaonya na mapema, nikawaambia kuwa kadri siku zinaposogea tarehe 9 ndipo tunaendelea kuona Samia anaendelea kung'ang'ana, anaendelea kutafuta njia ya kuwaogopesha, ya kufanya nyinyi Watanzania mkaogopa, mkaona kuwa endapo utatokea ni kifo utapatana nacho. Mmesikia vile huyu amesema, eti Samia amesema kuwa kama hutakuwa na la kufanya, anakushauri usiweze kutokea, ukae ndani. Unakaa ndani ukifanya nini? Wakati hapo ndani hauna amani. Ukikaa hapo ndani kwa nyumba hauna haki. Ukikaa hapo ndani huwezi ukaongea ukasikika kama Mtanzania. Samia hakuna lengo. Kaa vizuri nikuelezee. Kaa vizuri nikwambie lengo la Samia. Na ukiendelea kunisikiza na kuomba unisubscribe kwenye hii account na uniwekee like kwenye hii video. Samia anang'ang'ana. Samia anatafuta mbinu ya kuwafanya nyinyi Watanzania mkae ndani. Kwanza kabisa ndio maana akaweza kufutilia mbali sherehe za sikukuu ambazo zilikuwa sikue kesho, na akaekelea kuwa hiyo pesa ambayo angetumia kufadhili hiyo sherehe ya kesho ataitumia kurudisha yale mali ambayo yaliharibiwa siku ya tarehe 29. Uongo. Si eti alikuwa anataka kurudisha kile ambacho kiliharibiwa tarehe 29. Alijua vizuri kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, na ndio maana akaamua kusema kuwa hakutakuwa na sikukuu, eti hakutakuwa na kazi, hadi hiyo siku itakuwa ni watu kupumzika nyumbani. Na ndio maana umesikia yeye mwenyewe anasema kuwa kesho ukae nyumbani. Hakuna lengo, hataki Watanzania waweze kutokea, maana anajua aliambiwa na akaonywa na akaambiwa kuwa iwapo utaenda kuwasikiza wananchi, mikataba yote, makubaliano yote ambayo tumeelewana kama jamii ya Amerika na Tanzania, tunaenda kubadilisha, tunaenda kukaa chini na tubadilishe kila kitu. Na unajua kusikiza jamii ndio hiyo. Umarekani ikiona Watanzania wametokea wako kwa street, na niko sure Samia ashajipanga na vikaragosi wake na waaskari wake wamejipanga kumaliza Watanzania.
Sasa hilo ndilo hofu ambalo ako nalo, kwa kuwa hivyo hatakuwa amewasikia Watanzania. Aliambiwa kuwa iwapo utakaa chini ukawasikize wananchi kile ambacho wanakitaka, kuna shida, kuna balaa litakukuta wewe Samia. Na ndio maana nakuambia kuwa kama kuna Mtanzania mwenye ako na hali ngumu sasa hivi vile tunaongea, ni Samia Suluhu Hassan. Yeye saa hii ndio ako katika hali ngumu, yeye ndio ako na stress kushinda wale Watanzania ambao wamepanga kutokea kesho kwenda kuipigania Tanzania. Sijui mbona watu wanakuwa wagumu. Samia amekuwa mgumu, haambiriki, hasemeseki. Mataifa mengine yameenda kuingilia, hataki kusikia. Kazi ni kuuliza who are you? Asifu hawajui kuwa hawa, huyu ni Trump anaongea na anasema hiki. Na anajua vizuri kuwa kila ambacho anastahili kukifanya ni hicho ambacho anaambiwa. Lakini anabaki tu kuuliza mnataka haki, haki gani? Yeye anaona tu ako sawa. Na si eti anaona ako sawa. Anajua kile ambacho anakifanya. Kama ni kuwakandamiza Watanzania anajua. Kama ni kuwatesa anajua anawatesa. Uliona wale vijana ambao walishikwa tarehe 29 tangu ile maandamano. Mliona vile walikuwa wanateswa. Mtu ameumia hata hatembei, lakini amefungwa. Na hakuna kitu ambacho amefanya kikubwa ambacho kinafanya aweze kufungwa akiwa katika hali hiyo. Ni kutesa tu, anataka kutesa wananchi. Ni kuwakandamiza, anataka kukandamiza wananchi. Anawafunga eti kwa sababu tu walitokea kutetea haki yao, kwa sababu walitokea kukataa uchaguzi ambao haukuwa halali, uchaguzi ambao alijichagua yeye mwenyewe, akajiweka kwenye hicho kiti, na yeye mwenyewe anataka kuiongoza Tanzania vile anataka, na kuchagua watu wa familia yake, watu wa nyumba yake. Na ndo nawauliza, huo ndio uongozi mnataka miaka ngine 5? Maana mkinyamaza ataendelea na wale wale ambao ameteua wa familia yake ndio hao hao ambao wataiongoza familia. Si familia, ambao wataiongoza Tanzania. Hao hao watu wa familia moja wataiongoza Tanzania. Na ndo niwaulize, hapo kutakuwa na taifa? Hakutakuwa na taifa. Maana itakuwa ni uongozi wa familia moja. Na kama si familia, ni kikaragosi cha hiyo familia, ama ni chawa kwa hiyo familia. Hao hao ndio mnaotaka wawaongoze katika miaka 5 ijayo tena. Imagine vile mnalia saa hii. Je, miaka 5 mtakuwa mnalia aje? Sasa hivi mnalia, mnang'ang'ana, mmeteseka, hamuna haki. Even freedom of speech, haki tu ya kutoka na kuzungumza ukasema unalolitaka ni hili, hamuna. Mnaona sasa hivi ni vitisho wanatoa every minute, kutishia ndiposa kesho msiweze kutokea, maana wanajua kuwa ikiwa mtatokea nyinyi nyote kesho, kila ambacho kitawakuta ni kibaya sana. Na ndio maana mnaona wanang'ang'ana, wanataka kuficha, wanataka kukoroga akili zenu ili msiweze kutokea. Na baada ya hayo wakatoka wakasema kuwa Tanzania iko sawa, Tanzania ina amani, Tanzania haina shida, nanyi mko na shida na hamuongei.